Na mtazamaji, baada ya kumkagua Raila Odinga na kumwidhinisha, tume ya IEBC vilevile imemwidhinisha Martha Karua kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga chini ya mwavuli wa Azimio-One Kenya. Kennedy Mureithi anatuarifu zaidi kuhusu safari ya Odinga iliyoanza kanisani mapema leo.
Siku yake mgombeaji wa Azimio-One Kenya Raila Odinga ilianza mwendo wa saa 1:30 katika makao yake ya Karen, ambako pamoja na mwanawe mkubwa Rosemary Odinga waliandamana hadi kanisani All Saints hapa jijini Nairobi. Hapa walikaribishwa na viongozi wa kanisa hili. Hii ni kabla ya kuungana na wenzake katika muungano wa Azimio-One Kenya, akiwemo naibu wake Martha Karua. Askofu wa kanisa hilo Jackson Ole Sapit akiwaombea na kuwapa baraka kwa safari yao ya Ikulu.
And they come here seeking for prayers. The house of God is a house of prayer, and we want to thank God that even as those who are seeking leadership acknowledge that it is through God's door that leadership can be attained.
Hata hivyo, Sapit amewataka viongozi wa kisiasa katika nyanja zote kudumisha amani na kupiga kampeni zisizokuwa na matusi wala fujo. Baadaye, Raila na mgombea mwenza wake Martha Karua walifululiza hadi katika ukumbi wa Bomas. Njiani, wafuasi wao wakiwemo wahudumu wa bodaboda wakijitokeza kuwasindikiza. Katika ukumbi wa Bomas, mamia ya wafuasi pia walijitokeza kusimama nao, akiwemo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Kilele chake kikiwa kukabidhiwa kwa cheti kwake na mgombea mwenza wake Karua. Likiwa jaribio la tano kwa Raila Odinga kutafuta uongozi wa taifa hili, wafuasi wake wana matumaini mengi huku akiwasilisha makaratasi yake kwa IEBC, huku wakidai nambari 5 ina ukamilifu. Kennedy Mureithi, NTV katika uga wa Bomas jijini Nairobi.